Yes, asante kwa kuichagua Mshike Mshike, wala hujakosea, uko mara sahihi kwa wakati sahihi, na mimi pia ni mtangazaji mengi yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani hii leo. Kuna mengi ambayo yamejiri huko. Tutatazama kwenye wahenga, tukio gani kubwa lilitokea miaka kadhaa nyuma iliyopita ambalo pengine unapaswa kulifahamu ama ulichokuwa haukifahamu, tutakiangazia hapo. Lakini mbali na hayo, taarifa kubwa tulizonazo hii leo kwenye Mshike Mshike ni pamoja na hizi: Wananchi Young Africans kushuka dimbani Jumapili kukipiga dhidi ya Kaizer Chiefs kombe la Toyota. Je, unafahamu jina la utani la Rashid Matumla Snake Boy lilitoka wapi? Na sakata la urushaji wa ndege isiyo na rubani lapelekea kufutwa kazi kwa kocha wa timu ya taifa ya wanawake Canada. Naam, asante kwa kuendelea kuichagua Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia kuungana nasi kupitia kurasa mbalimbali za mitandao yetu ya kijamii. Azam TV Sports ndilo jina ambalo tunatumia huko. Unaweza kutuandikia maoni yako, tutakuja kuyatazama hapa baadaye tuone umeandika nini kutokana na kile ambacho tumekuuliza huko. Tuanze kutazama makubwa tulionayo kwenye Mshike Mshike hii leo. Kikosi cha Young Africans kimekamilisha maandalizi yake katika mji wa Joburg kule Afrika Kusini, na sasa kinamfuata kocha wake wa zamani Nasreddine Nabi kwenye mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Taarifa yake Hassan Ahmed inaarifu zaidi.
Muda mrefu na hatimaye imetangazwa Agosti mosi ndio sherehe za tuzo zitafanyika. Mimi binafsi nje ya ushabiki na nje ya kazi yangu ya usemaji, hata ningekuwa mchambuzi bado ningesema kauli hii hii kwamba Young Africans wana deserve kuchukua tuzo zote ambazo wameingia kushiriki, kwa sababu Yanga wametengeneza benchmark ya ubora wa mpira wetu, wametengeneza numbers ambazo hazijawahi kufikiwa na timu yote. Timu bora ni Young Africa. Last season tumefunga magoli mengi zaidi, tumefunga magoli mengi zaidi in terms of mechi moja kufunga magoli mengi zaidi, tumetoa wachezaji wengi zaidi kwenye chati ya wafungaji bora, sio moja moja, nakupa tu general view ya timu kwa ujumla. Tumekuwa na safu nzuri ya ulinzi, tumecreate nafasi nyingi kwenye timu yetu. Sasa ukija kwenye individual awards, mtu kama Stephane Aziz Ki amekuwa na season nzuri kabisa, na nimeona mjadala wa wachambuzi na nika drop swali siku ya jana kama tunakubaliana na wenyewe wanakubali kwamba Aziz Ki ni MVP wa ligi na ni top scorer. Aziz Ki anakosaje tuzo ya kiungo bora? Hiyo MVP mnampa MVP akiwa goalkeeper au akiwa beki wakati? Azizi anatajwa kuwa MVP kwa sababu ya kazi yake ya kwa eneo la midfield. Na bahati nzuri Aziz Ki angekuwa anashindana, let's say Aziz Ki anashindana labda na kiungo anayecheza eneo la chini, let's assume Khalid Aucho, tungekuwa na discussion kuangalia huyu ana numbers, ana chances, ana create, huyu ana block mpira gani, timu ina balance ipi, anachezaje kupitia yeye. Hapa ingekuwa discussion. Lakini kama wapinzani wa Azizi wote wanacheza offensive, yani kwenye eneo moja la kiungo ushambuliaji, haiwezi kuwa discussion. Azizi anatakiwa awe kiungo bora, tutoe pia beki bora, tutoe mfungaji bora, Yanga iwe timu bora, tutoe kocha bora. Na tena huko ndo hakuna mjadala, yani huwezi kumgusa Djigui Diarra. Djigui Diarra sasa hivi
Nadhani hapo awali ndio kuna mjadala mzito sana. Ley Ngubi Matampi wa Ogosi wa Kaya na Djigui Diarra.
clean sheet wanasemaga ni muunganiko wa result ya defensive nzima. Of course keeper na credit yake, lakini ni muunganiko wa defensive nzima. Sasa sisi Young Africans tunataka individual muangalie Djigui Diarra alafu muangalie Ley Matampi. Sisemi kama ni goalkeeper mbaya, ni goalkeeper wa pili kwa ubora kwenye ligi yetu. Yaani ukimtoa Diarra, goalkeeper wa pili kwa ubora last season ni Ley Matampi. Amecheza vizuri, ameisaidia timu yake. Lakini sisi kama Young Africans, Djigui Diarra sasa hivi level yake umeona ameshampita mpaka Williams wa Mamelodi, ameshakuwa goalkeeper bora barani Afrika.
Naam, kama ambavyo umemsikia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe anasema yeye mtazamo wake tuzo zote zingeenda kwa Young Africans. Kutoka Johannesburg, Afrika ya Kusini, mimi ni Hassan Ahmed kwa niaba ya mwenzangu Jackson Lupanda.
Haya bana, kwa hivyo kwa mujibu wa Ali Shaban Kamwe, naamini kwamba Djigui Diarra anastahili kupewa mpaka tuzo ya mfunga ya golikipa bora mbele ya Ley Matampi, ni mtazamo wake. Lakini mbali na hilo tusalie huko huko, na sasa tukisalia hapo kwa Young Africans, mwenzetu Hassan Ahmed amezungumza na meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Yanga Ali Kamwe kuhusiana na tuzo za TFF ambazo zitafanyika Agosti mosi mwaka huu the Superdome Masaki.
Naweza Pokea vizuri kwa sababu tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu na hatimaye imetangazwa Agosti mosi ndio sherehe za tuzo zitafanyika. Mimi binafsi nje ya ushabiki na nje ya kazi yangu ya usemaji, hata ningekuwa mchambuzi bado ningesema kauli hii hii kwamba Young Africans wana deserve kuchukua tuzo zote ambazo wameingia kushiriki, kwa sababu Yanga wametengeneza benchmark ya ubora wa mpira wetu, wametengeneza numbers ambazo hazijawahi kufikiwa na timu yote. Timu bora ni Young Africa. Last season tumefunga magoli mengi zaidi, tumefunga magoli mengi zaidi in terms of mechi moja kufunga magoli mengi zaidi, tumetoa wachezaji wengi zaidi kwenye chati ya wafungaji bora, sio moja moja, nakupa tu general view ya timu kwa ujumla. Tumekuwa na safu nzuri ya ulinzi, tumecreate nafasi nyingi kwenye timu yetu. Sasa ukija kwenye individual awards, mtu kama Stephane Aziz Ki amekuwa na season nzuri kabisa, na nimeona mjadala wa wachambuzi na nika drop swali siku ya jana kama tunakubaliana na wenyewe wanakubali kwamba Aziz Ki ni MVP wa ligi na ni top scorer. Aziz Ki anakosaje tuzo ya kiungo bora? Hiyo MVP mnampa MVP akiwa goalkeeper au akiwa beki wakati? Azizi anatajwa kuwa MVP kwa sababu ya kazi yake ya kwa eneo la midfield. Na bahati nzuri Aziz Ki angekuwa anashindana, let's say Aziz Ki anashindana labda na kiungo anayecheza eneo la chini, let's assume Khalid Aucho, tungekuwa na discussion kuangalia huyu ana numbers, ana chances, ana create, huyu ana block mpira gani, timu ina balance ipi, anachezaje kupitia yeye. Hapa ingekuwa discussion. Lakini kama wapinzani wa Azizi wote wanacheza offensive, yani kwenye eneo moja la kiungo ushambuliaji, haiwezi kuwa discussion. Azizi anatakiwa awe kiungo bora, tutoe pia beki bora, tutoe mfungaji bora, Yanga iwe timu bora, tutoe kocha bora. Na tena huko ndo hakuna mjadala, yani huwezi kumgusa Djigui Diarra. Djigui Diarra sasa hivi
Nadhani hapo awali ndio kuna mjadala mzito sana. Lei Ngubi Matampi wa Ogosi wa Kaya na Djigui Diarra.
clean sheet wanasemaga ni muunganiko wa result ya defensive nzima. Of course keeper na credit yake, lakini ni muunganiko wa defensive nzima. Sasa sisi Young Africans tunataka individual muangalie Djigui Diarra alafu muangalie Ley Matampi. Sisemi kama ni goalkeeper mbaya, ni goalkeeper wa pili kwa ubora kwenye ligi yetu. Yaani ukimtoa Diarra, goalkeeper wa pili kwa ubora last season ni Ley Matampi. Amecheza vizuri, ameisaidia timu yake. Lakini sisi kama Young Africans, Djigui Diarra sasa hivi level yake umeona ameshampita mpaka Williams wa Mamelodi, ameshakuwa goalkeeper bora barani Afrika.
Naam, kama ambavyo umemsikia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe anasema yeye mtazamo wake tuzo zote zingeenda kwa Young Africans. Kutoka Johannesburg, Afrika ya Kusini, mimi ni Hassan Ahmed kwa niaba ya mwenzangu Jackson Lupanda.
Tuwatazame Simba Sports Club sasa katika kuhakikisha wanaimarisha umoja na mshikamano pamoja na kuelekea siku ya Simba Day Agosti 3 mwaka huu. Viongozi wa klabu hiyo wameandaa bonanza la mechi za matawi kwa matawi linalofanyika Jumapili hii katika uwanja wa Mwembe Yanga Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wanaandaa bonanza hilo kwa mara ya pili inafanyika ikiwa ni baada ya msimu uliopita kuchezwa kwenye fukwe za Koko hapa Dar es Salaam. Tawi la Simba Damu Fans ambapo ni kutoka maeneo ya Tabata, wao walikuwa mabingwa msimu huo. Safari hii mabingwa hao watetezi wanataraji kucheza dhidi ya Simba Hatari, na mechi ya dabi itakuwa kati ya Asilia Simba dhidi ya Nguvu Moja Simba Asilia, na mshindi wa mchezo huo atacheza na wasanii ambao ni pamoja pia na mashabiki wa klabu hiyo.
Na sisi wote lengo letu ni moja, ni kuipigania Simba Sports Club. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kugombana, hakuna sababu yoyote ya kuvutana, hakuna sababu yoyote ya kushindana. Hakuna tawi bora kuliko nyingine, hakuna mwanasimba bora kuliko mwingine. Sisi wote ni wamoja, tuko hapa chini ya mwamvuli wa Simba na tunaishi kwenye falsafa ya nguvu moja. Ndio maana tunaandaa mabonanza kama haya ili kuweza kuishi ile falsafa ya nguvu moja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanasimba wote wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani kuja kushiriki katika bonanza hili. Unaweza kuja kushiriki kwa maana ya kucheza, lakini unaweza kuja kushiriki kutembea, kukutana na wanasimba wenzio. Timu yetu, moja kati ya misingi yake ni watu kupendana, ni watu kufurahi pamoja. Kwa hiyo tarehe 28 wanasimba wote tukutane Mwembe Yanga.
Temeke Mikoroshini kwa ajili ya kwenda kushiriki bonanza letu. Tuna timu 16 ambazo zimejiorodhesha kushiriki bonanza hili na ni timu kutoka kwenye matawi yetu. Tutakwenda kushindana wenyewe kwa wenyewe na bingwa atapatiwa zawadi, lakini lengo kubwa si zawadi utakayopata. Lengo kubwa ni ule mshikamano ambao tutautengeneza baada ama wakati wa bonanza hili. Na nichukue nafasi hii kurudia kusisitiza tena, tunahitaji wanachama wa matawi husika ndio washiriki katika bonanza hili.
Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Tukisalia kwenye kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji wa kikosi hicho wakiwa Ismailia nchini Misri pamoja na Saleh Karabaka na Kelvin Kijiri wamesema kuwa maandalizi yao yanakwenda vizuri na jambo kubwa hivi sasa lililobaki ni kuwaonyesha mashabiki kile walichojiandaa nacho kuelekea Simba Day.
Hali ya mazoezi ni nzuri na kuna ushindani mkubwa sana, ni kila namba, yani watu wamechangamka, yani ushindani mkubwa sana kwa kweli. Kiukweli kocha ana kitu kikubwa sana. Yani ni kocha ambaye kwanza anapenda vijana, pili anapenda, yani unajua ni mwalimu yule ambaye anaishi na wachezaji kama vile watoto wake. Hata ikitokea mtu amekosea, ni the way ambavyo anakutreat kwamba afanye hivi, weka hivi, yani hata mchezaji kuna ile power fulani unaipata ya kufanya vizuri. Yeah, yani ni mwalimu ambaye the best.
Kubadilika ni kukutana watu na kukutana na wachezaji wakubwa. Ujue nilipopitia mimi na sasa hivi nilipo ni vitu viwili tofauti. Kupitia kwangu mimi nimekutana na wachezaji tu wa kawaida. Huko nimekuja kukutana na wachezaji ambao washacheza sehemu mbalimbali, washacheza muda mrefu, unaona bwana. Kwa hiyo na wewe pia akili yako pia inakuwa inakuwa na kuna utulivu ambao unatakiwa utulie, unakutana na wachezaji wakubwa na kuambia hivi, mdogo wangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na unabadilika. Na kubadilika lazima ubadilike, kwa sababu umekuja kwenye timu kubwa, unakuwa tofauti na sehemu ambayo ulipitia. Kwa hiyo usisubiri kuhadithiwa. Pia biriani yani ndio linarudi yani ya tarehe 3. Kwa hiyo watakiwa usihadithiwe, watakiwa ukate tiketi kwa mapema tu.
Hali ya mazoezi.
Naam, tumewatazama Young Africans, Simba Sports Club na tuwageukie pia sasa matajiri wa jiji Azam FC, ambapo kikosi hicho kinaendelea kujifua kwa maandalizi ya msimu ujao katika kambi waliyoweka Ben Slimane kule Morocco. Na Azam FC kesho watacheza mchezo wao wa pili wa kirafiki kutoka Wea kule Morocco dhidi ya Toraga. Wachezaji Nasr Saadun pamoja na Nathaniel Chilambo wamezungumzia hali ya kambi ilivyo mpaka hivi sasa.
Namshukuru Mungu tumeweza kufika hapa salama na maandalizi yako vizuri, alhamdulillah, kila kitu kipo vizuri, mazoezi mazuri, ya tunajiandaa vizuri alhamdulillah.
Inaweza kawa ni challenge kwako kwa sababu ni mchezaji mgeni, ukiwa umejiunga na Azam FC kwenye kikosi ambacho pia kimesheheni nyota wengi. Ni vitu gani hasa ambavyo unajifunza kwa washambuliaji ambao umewakuta na wale ambao pia umejiunga nao kwenye msimu huu?
Kwanza naweza nikasema mgeni na sio mgeni, kwa sababu baadhi ya wachezaji tunafahamiana vizuri, na naweza kusema labda mgeni kwa wachezaji wa kigeni ambao wanakuja, kwa sababu ni wachezaji ambao experience wamecheza level kubwa, kwa najifunza vitu vingi kupitia kwao, na wachezaji pia wa ndani najifunza kupitia kwao pia, kwa walimu, kwa technical bench, kwa jopo zima la technical bench pia najifunza. Toka nimeanza kucheza ligi kuu nimefunga goli moja tu
la NBC.
La NBC.
Kwanza kabisa ni msimu ambao utakuwa ni msimu mgumu kwa sababu kwanza ukilinganisha na sisi hapa Azam kuna timu zingine ambazo pia zimesajili vizuri, lakini kwa upande wetu sisi hapa kama wachezaji pia kama ulivyosema, kwa upande wetu sisi wa mabeki kutakuwa kuna changamoto kubwa kwa sababu kila mtu anajitahidi kufanya kile ambacho mwalimu anakitaka, anajaribu kuonyesha mazoezini, anapambana kadri anavyoweza ili kumshawishi mwalimu na kuanza katika kikosi cha kwanza. Mchezo ambao sitausahau ni mchezo ule ambao tulicheza na Coast tukatoka sare pale Chamazi, na mchezo mwingine dhidi ya Mashujaa tutoka nao sare bila bila pale. Ni mchezo ambao tulikuwa tunaona kabisa.
Azam FC hao wakiendelea na kambi kule Morocco. Tutazame mengine makubwa tulionayo hii leo. Shirikisho la soka Tanzania TFF limethibitisha kuwa kwa sasa Tanzania ina mawakala 7 pekee ambao wana leseni ambazo zinawaruhusu wao kufanya shughuli mbalimbali za wakala kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Miongoni mwa mjadala unaoendelea kuwagusa wengi hivi sasa ni ongezeko la mameneja na wachezaji ukilinganisha na namba ya waliofaulu mtihani wa wakala. Boniface Wambura ni mkurugenzi wa habari, sheria na masoko kutoka TFF, na hapa anasema kuwa ni kawaida kuwa na mameneja wengi japo utaratibu unaweza usiwatambue. Naam, tuko radhi kwa changamoto ya sauti kwenye taarifa hiyo, lakini tukisalia kwenye taarifa za mlengo huo, tuzame taarifa nyingine. Shaffih Dauda maarufu kama Digala ni maarufu sana katika biashara hii ya uuzaji wa wachezaji kupitia kampuni yake ya Shadaka Sports. Tumezungumza naye atuambie wao wanafanyaje kazi katika hili. Ili kulitazama hilo kiundani zaidi, tunaungana na Hilary Ismail ambaye yeye pasi na shaka anaweza kutujuza zaidi hasa undani kuhusiana na hili, maana kumekuwa kuna mjadala mkubwa sana. Hilary, karibu sana.
Ya, shukran sana, shukran sana ndugu mtangazaji.
Naam, pasi na shaka pengine mbali na kuwa hatujapata kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa zile mambo ya kasa tutakuja kuzitazama zaidi, lakini natamani kusikia kutoka kwako. Kumekuwa na huu mjadala wa meneja na mawakala. Wewe umekuwa karibu sana na kufuatilia kwa ukaribu kuhusiana na haya. Nini undani wa hili na usahihi uko wapi?
Undani wa hili kwanza, sheria ya FIFA haitambui uwepo wa meneja. Kwa sababu uwepo wao wa mawakala wanatambulika na sheria za FIFA ambayo ilitungwa mwaka jana, wakaweka na utaratibu ili kuwa wakala inabidi ufuate vigezo gani, na hili kuwepo na mameneja wengi pia huko mtaani kumeendelea kuzua sitofahamu kwenye masuala ya usajili na uhamisho wa wachezaji. Maana changamoto iliyokuwepo sasa, mameneja hawa wanaojiita mameneja kwa sababu hawatambuliki, hata atapofanya vitu ambavyo sio sahihi, hakuna chombo ambacho kinawajibisha. Lakini ukija upande wetu sisi mawakala, tukikinzana au tukifanya haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, ambao unakuta mchezaji kasajiliwa na klabu hii, bado meneja anampeleka timu nyingine. Kwa sisi mawakala ambao tunatambulika na FIFA, tayari kipo chombo ambacho kinaweza kutuadhibu kwa kutufungia leseni na vitu kama hivi.
Naam, tangu upate leseni yako umeendelea kuilinda na bila shaka unaifanyia kazi na mitihani pia. Utofauti wako na hawa wengine mawakala na mameneja upo sehemu gani, na pengine usahihi zaidi ni upi hasa kwenye kufanya kazi na mchezaji?
Utofauti wangu ni uelewa wa sheria, nini kinahitajika wakati wa uhamisho na swala zima kwenye mkataba. Uelewa wangu ni tofauti, kuna utofauti mkubwa sana hapo. Hata kama mchezaji anataka kuvunja mkataba, pia kwa mimi wakala, kwa sababu najua njia gani za kutumika mpaka mkataba uvunjike bila kuvunja masharti yoyote. Kwa hiyo hapo ndio utofauti wangu unakuja. Lakini ukiangalia huko kwa upande mwingine, kwa wanaojiita mameneja, unakuta tu mchezaji anatoka tu kwenye klabu, anamtoa anampeleka sehemu nyingine. Na bahati nzuri sisi FIFA wametuwekea utaratibu mzuri kila mwaka wa ku renew leseni zetu, lakini kabla huja renew kuna vikozi, short courses pale tunapewa ili kuendelea kujirefresh na kuendelea kuzidi kujielimisha na kuelewa swala zima la kusimamia wachezaji kiujumla.
Sasa wewe umefanya hiyo mitihani na umefaulu, japo mpo wachache sana kwa hapa Tanzania. Basi na shaka kuna ugumu pia mpaka ukidhi hivyo vigezo. Kinachoendelea sasa, japo nyinyi mko wachache, unadhani shida iko wapi hasa?
Kinachoendelea sasa ni kwanza kuna issue ya awareness. Yes, kwa sababu nimesikia hata juzi kati hapa kuna mmoja wa meneja analalamika kwamba hajalipwa agency fee, kitu kama hicho. Nina mashaka au ninahisi inawezekana hata hiyo klabu ambayo imemkataa kumlipa agency fee ni baada ya kugundua sio wakala ambaye anatambulika. Hilo sina uhakika nalo, lakini nahisi inaweza ikawa hivyo. Kwa hiyo kiujumla, Of course kuna changamoto hata baadhi ya vilabu pia inahitaji kushikamana na sisi. Yes, FIFA, TFF ambayo imepewa jukumu na FIFA kwa ajili ya kutusimamia sisi mawakala, pia inabidi ishikamane na sisi, iendelee kuwapa awareness vilabu, wachezaji, watu gani sahihi wa kushirikiana nao kwenye masuala ya uhamisho na masuala yote ya mkataba, ambao ni mawakala ambao wanatambulika na FIFA.
Naam, shukrani sana Hilary, pasi na shaka tumeweza kufahamu.
Na pia kumekuwa na changamoto samani, kumekuwa na ya jinsi ya kuenforce hizi shida, kwa sababu machinery ambayo inachukua isimamie kidogo haijatia nguvu sana, na kwa bahati nzuri nafikiri mwaka huu mwishoni FIFA wanatarajia kuwa na kikao cha na mawakala wa Afrika nchini Morocco.
Kwa sekunde chache.
Ni baadhi ya vitu ambavyo tunataka kushauri FIFA waongeze kama ni fine kwa vilabu au wachezaji, kama kuwafungia, yani lazima kuwepo na sheria fulani ambazo ni ngumu, adhabu ngumu, ili kuondokana na huu usumbufu wa vilabu wachezaji kushirikiana na watu ambao hawana vibali vya kusimamia wachezaji.
Naam, shukrani sana sherehe hizo ambazo unazungumza ambazo kwa hivi sasa nyingi kwa kiasi kikubwa zinaegemea upande wa mchezaji, hasa zikilenga kulinda kipaji chake. Bila shaka muda si rafiki sana, utapata wasaa mwingine wa kujadili mengi zaidi. Shukrani sana Hilary.
Na asante sana, asante sana.
Naam, ni Hilary huyo nikizungumza naye moja kwa moja kutoka kule Dodoma, miongoni mwa Watanzania wachache ambao wamefanya mitihani ya uwakala wa wachezaji na wamefaulu vyema mitihani hiyo. Turejee kwenye taarifa ile ya awali ambayo nilikujuza kuhusiana na shirikisho la soka Tanzania TFF kuthibitisha kuwa kwa sasa Tanzania ina mawakala 7 pekee ambao wana leseni ya uwakala wa FIFA katika orodha mpya ambayo wameitoa hivi karibuni. Sasa Boniface Wambura ni mkurugenzi wa habari, sheria na masoko wa pale TFF, na hapa anasema ni kawaida kwa mameneja kuwepo na kuwa wengi, ila taratibu zinaweza zisiwatambue. Naam, tu kuomba radhi kwa kuendelea kwa changamoto hiyo ambayo iko nje ya uwezo wetu, lakini muda si mrefu mambo yatakuwa sawa na kila kitu kitakuwa vizuri. Tuendelee kujuza mengi yaliyojiri kwenye uga wa michezo. Tutazame jingine kubwa ambalo tunalo hilo, nilikujuza hapo awali wakati nafungua kwamba unafahamu historia ya Rashid Matumla ambaye ni miongoni mwa mabondia wachache walioacha alama nzuri katika upande wa masumbwi hapa nchini, lakini kuna majina kadhaa ambayo alipewa kama AKA ama majina ya ziada. Kwa nini alipewa majina hayo? Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Ni miaka takribani 56 tangu familia ya mzee Alhaji Matumla na mkewe impate kijana wake waliyempa jina la Rashid, ambaye ameifanya Tanzania iwe na mengi ya kujivunia katika mchezo wa ngumi, hasa ukilitaja jina lake. Ni Rashid Matumla, mkongwe wa ndondi. Kwa kuwa baba mzee Matumla alitamani watoto wake wote waendeleze kwa mafanikio mchezo alioupenda, aliamua kumchukua Rashid kutoka kwa bibi yake Korogwe mkoani Tanga na kumhamishia Dar es Salaam mwaka 1977 kuja kuungana na ndugu zake wengine akiwemo Matumla mkubwa ambaye sasa ni marehemu.
Alituhamasisha, baadaye tukacheza ulingoni, tukapata makazi, kila mtu ana kazi yake. Mimi nilikuwa mwanajeshi, Hassan alikuwa polisi, yaani Haji polisi, yule kakangu alikuwa immigration.
Akiwa katika ngumi za ridhaa, Rashid Matumla ameweka rekodi ya kufuzu michezo ya Olimpiki mara tatu mfululizo mwaka 1988 Seoul, Korea Kusini, mwaka 1992 Barcelona, Hispania na mwaka 1996 Atlanta, Marekani. Ni mwaka huo huo ndio ukawa mwaka wake wa mwisho kwenye ngumi za ridhaa na akaamua kuhamia katika ngumi za kulipwa.
Baada ya kutoka amateur, kwanza nilishiriki mashindano ya Olimpiki, ya All African Game, Commonwealth. Nimecheza mashindano makubwa kwanza ya amateur. Baadaye watu wakawa wanapiga kile kipindi hicho, alikuwa ni bingwa, alikuwa champion, alikuwa ni nani huyu? Sisahau jina lake.
Kumbukumbu zinapotea.
Unafahamu ni wapi lilipotoka jina la Snake Boy na sasa Snake Man?
Kipindi hicho nilikuwa nikicheza, Wakasema huyu aitwa Snake, kwa sababu nilikuwa nakwepa sana, nilikuwa nashika ngumi nakwepa, natembea vizuri. Yaani kama vile nyoka unavyomuona anakuja.
Yaani?
Anakuja, yani anakuja huko anakuua.
Ni nani aliyemstaafisha ngumi?
Mimi pambano la mwisho nilicheza na Mkenya. Basi yule nikampiga raundi ya 6. Nilicheza na Mkenya. Lakini baada ya kucheza na Mkenya nikacheza na Maneno Swadi, nilikuwa na miguu inasumbua sumbua sana. Nilimpiga Maneno Swadi. Lakini kuna mechi moja tukaja kucheza tena mechi kama tukatoka draw. Ila nilikuwa najisikia yani mwili umekataa, unachoka. Nikaona hapana, bila kwa nitakuja kuwapa watu faida, nitakuja kuwapa watu nani waongee sana kwa sababu wampiga matu. Unajua sasa hivi mtu akikupiga, bwana nishampiga snake, nishampiga nini. Basi nikaamua kuacha tu,
Rashid Matumla mwenye umri wa miaka 56 kwa sasa ana watoto 8, wa kiume 5 na wa kike 3. Kijana wake Mohamed Matumla alikuwa ameonyesha nia ya kuchukua mikoba ya baba yake, lakini hali ya kujiamini sana ndiyo iliyomtoa kwenye ramani.
akajiona amefika zaidi, akakutaka tena ni mtreni, mara treni huku, mara kaenda huku, mara kaenda huku, alikuwa hajatulia. Naye alikuwa mzuri, lakini ndio hivyo, ndio bahati mbaya alikuja kupata injury ya kichwa.
Ile mechi ya Mfaume Mfaume.
Mfaume. Na ndio pale alipompa Mfaume jina, ndio Mfaume akawa
Akawa champion.
champion.
Lakini vipi kuhusu Daudi, Amir na watoto wake wengine?
Daudi yeye alikwenda India katika michezo ya amateur. Alikwenda amateur India, alivyorudi hapa na moja kwa moja akaacha boxing. Na sasa hivi yuko Amiri. Amiri sasa hivi ndio yuko peke yake sasa hivi. Ndio ameshika upande wetu katika Matumla. Ameshika kijiti. Kwa hiyo wale wengine wote wameenda, basi nikaona nimuendeshe huyu anayependa boxing, anayetaka maendeleo. Na wale wengine walishindwa maendeleo. Basi ikabidi nimshike huyu kwanza, nimuendeleze mpaka sasa hivi ndo anakuja anacheza vizuri kusema kweli.
Hakika Tanzania ina mengi matamu ya kuendelea kuyaimba kuhusiana na bondia huyu mstaafu Rashid Matumla aka Snake Man.
Naam, ni taarifa yake miongoni mwa wachambuzi wetu hapa Azam TV, lakini ikisomwa naye Akida Kilango. Tuelekee kwenye kutazama mengine makubwa hii leo. Leo dunia imeshuhudia sherehe za ufunguzi rasmi wa michezo ya Olimpiki kule Paris, Ufaransa kwa mwaka 2024 ambapo zaidi ya wanamichezo 7,000 wanatarajiwa kushiriki michezo hiyo. Mzee John Stephen Akhwari ambaye ni mwanariadha wa zamani wa Tanzania ni miongoni mwa wanamichezo waliowahi kuwa sehemu ya sherehe za namna hii miaka kadhaa huko nyuma. Kwa sasa ana umri wa miaka 86, lakini bado simulizi yake tamu ya mwaka 1968 kule Mexico inaendelea kuishi kwa kuwa alifundisha dunia nini maana ya kutokata tamaa. Wakati ambapo washindi wameshakabidhiwa medali na watu wengine wakianza kuondoka uwanjani, yeye alionekana akiingia huku akiwa ameufunga mguu wake na hatimaye kumaliza mbio hizo. Mwandishi wetu Teresia Mwanga kutoka kule Morogoro amezungumza naye machache kuhusiana na simulizi hiyo.
Kitendo nilichokifanya siku ile ya michezo ya Mexico. Mimi niliwahi kuumia michezo ile ya Mexico, na nilipoumia watu wa huduma ya kwanza walinisaidia, na waliponisaidia wakaniambia panda gari, nikaambia hapana, sipandi gari. Nikaendelea na mbio ya sehemu iliyobaki. Ilikuwa nimeumia kwenye kilomita 30, imebaki kilomita 12. Nikamaliza. Na nilipomaliza kilomita 12, waandishi wa habari wakanizunguka. John, kwa kuwa hukuwa na nafasi ya kushinda, kwa nini uliendelea? Nikawaambia hivi, mimi nchi yangu imenituma, si kuanza mbio, ni kumaliza mbio. Sikuwa na maumivu, mbali niliumia nikiwa nakimbia. Kwa hiyo hapakuwa na maumivu kabla. Matatizo yametokea njiani wakati tunakimbia. Hawakutegemea kwamba wewe umalize mbio. Walijua wewe utaanza, utakiumia, unaacha mbio. Na kwa nini umeendelea? Nikaambia nchi yangu imenituma, sikuanza mbio, ni kumaliza mbio. Ndio wakawa ndio hiyo.
Stephen Akhwari alifundisha Tanzania na dunia maana halisi ya haiishi mpaka iishe. Tukatazame sasa michezo ya Olympic kule Canada ambapo kule Ufaransa ambapo Canada imefikia uamuzi wa kumfuta kazi aliyekuwa meneja wa timu ya taifa ya wanawake katika michezo ya Olimpiki Beverly Priestman, ikiwa ni siku chache tu zimepita tangu msaidizi wake kurusha ndege isiyokuwa na rubani katika mazoezi ya New Zealand Jumatatu. Priestman mwenye umri wa miaka 38 alifikia uamuzi wa kujiuzulu mara tu baada ya kurushwa kwa ndege isiyo na rubani wakati New Zealand wakifanya mazoezi. Aliyekuwa akirusha ndege hiyo ni mchambuzi wa video ambaye hana kibali cha kufanya uchambuzi. Mahakama nchini Ufaransa imeripoti kwamba Lambert amekiri kufanya kosa hilo la kurusha ndege isiyokuwa na rubani bila kuwa na leseni, hivyo kumpelekea kusamehewa kifungo cha miezi 6. Naendelea kutazama Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses, lakini nikujuza japo kwa uchache mengi makubwa ambayo una nafasi ya kuyafuatilia ama kuyatazama kupitia chaneli zetu za michezo usiku huu. Kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku utatazama kipindi cha Yanga TV, lakini hiyo itakuwa ni kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD. Lakini majira ya saa 4 kamili usiku kupitia chaneli ya Azam Sports 3 HD utashuhudia kipindi utashuhudia mchezo kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar, na hii itakuwa ni marudio. Lakini kupitia chaneli ya Azam Sports 2 pia kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku utashuhudia mchezo wa marudio kati ya Bayer Leverkusen dhidi ya Stuttgart. Wakati huo nikukumbushe kwamba machache kati ya mengi makubwa tulionayo usiku huu ni yafuatayo. Umewahi kusikia hadithi ya mwanariadha John Akhwari ambaye pia alitimiza dhana halisi ya haishi mpaka ishe? Na lingine kubwa, Warriors Queens wawakilishi wa Zanzibar katika michuano ya kimataifa wanahitaji wadau kuwashika mkono. Naam, naendelea kutazama Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Twende kwenye mapumziko mafupi, tutarejea, usiondoke.
Haya ni maajabu. Haya ni maajabu. Haya ni maajabu.
Asante kwa kuwa nasi na kuendelea kutazama Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Kuna mengi ya michezo na burudani ambayo tunayo hii leo, lakini tuendelee kukujuza kwa uchache yale makubwa. Licha ya soka la wanawake Tanzania kuendelea kukua kwa kasi katika siku za hivi karibuni visiwani Zanzibar, swala la kukosa udhamini linatajwa kuwa kukwamisha ama kukwamisha maendeleo ya soka hilo kwa upande wa wanawake visiwani humo. Na wakati huu ratiba za mechi za CECAFA kuwania kufuzu fainali za ligi ya mabingwa Afrika ikiwa imetoka, Warriors Queens ambao ni wawakilishi wa Zanzibar bado hawajakamilisha mahitaji yao muhimu, na hivyo wanawaomba wadau mbalimbali wanaoweza kuwezesha vijana hao kushiriki vyema kabisa michuano hiyo. Taarifa yake Mtumwa Saidi kutoka Zanzibar inaarifu zaidi.
Hii ni timu ya Warriors Queen ambayo inaendelea kujifua kushiriki mashindano ya CECAFA. Wametaja changamoto zinazowakabili kuelekea mchezo huo. Wamesema mpaka sasa bado kuna vitu hawajakamilisha vya safari, ikiwemo tiketi, hati za kusafiria kwa wachezaji, na kuwaomba wadau mbalimbali kujitokeza kuwaunga mkono kutimiza malengo yao.
Upande wa tiketi kuna zaidi ya milioni 58 zinahitajika za tiketi kwa sababu ya kupanda ndege, kwa sababu huwezi kutumia basi, lazima upande ndege. Na upande wa pasipoti kuna nusu tayari, nusu bado, na mpaka sasa hivi tuna 400,000 ndio zilizokosekana.
Timu yangu mimi kwa sasa wachezaji wote tuna morale ya kwenda kushindana, sio kushiriki. Tunaenda kushindana kwenye mashindano kwa sababu ni mashindano makubwa. Kwa hiyo tupo tayari, afya zetu njema, na viongozi kwa ujumla wanazidi kutupa hamasa na ushauri zaidi ili tuende tuzidi kufanya vizuri zaidi tutakapoenda kule.
Nao wadau wa soka visiwani humo wameomba msukumo zaidi kwa jamii kuzisaidia timu za wanawake.
Kama sasa hivi Warriors inatakiwa isaidiwe kwenda kule kwenye mashindano ya kimataifa, inaenda kule nchini Ethiopia, inatakiwa isaidiwe ile timu.
Kwa sababu yenyewe kama yenyewe haiwezi kujiendesha na ile inaiwakilisha Zanzibar.
Unapenda mpira kuondoka nchini hivi karibuni kuelekea katika mashindano nchini Ethiopia. Kutoka hapa katika uwanja wa Mwembe Makumbi, Mtumwa Saidi, Azam Sports.
Naam, na ili kujua undani wa hilo tunafahamu kwamba BMT kwa upande wa Tanzania bara na BMTZ kwa upande wa visiwani wanawajibika kwa moja kwa moja kwenye kusimamia michezo mbalimbali. Naungana na Said Marini ambaye ni katibu wa BMTZ kutoka kule visiwani Zanzibar kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na hili. Said, karibu sana. Tumeona Warriors Queens wamepambana kweli kweli kuweza kupata nafasi ya kuwakilisha Zanzibar na Tanzania kiujumla kwenye michuano hii ya CECAFA, lakini wamekwama kwenye maeneo ya kifedha. Kama mamlaka husika, mmelisikia hilo na mmechukua hatua gani?
Asante sana. Kwanza nishukuru sana na niwapongeze Warriors kwa hizo jitihada ambazo wamezifanya, na kwa kweli sisi walituletea maombi na kawaida sisi tunashirikiana nao kama fungu lipo na tunapeleka wizarani ili kuona jinsi gani hivi vilabu vyetu tunaweza tukasaidia ili kuweza kushiriki, lakini kwa kuwa mara hii tuna mipango mingi sana kama mnavyoona, kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya 8 katika kuendeleza miundombinu, ujenzi wa viwanja mbalimbali na vitu vingine. Kwa hiyo zile fedha ambazo zamani tulikuwa tunaweza kuwasaidia vilabu, kwa sasa zimekuwa zimepungua kidogo. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kushirikiana nao ili kuona jinsi gani tunaweza tukapata fedha kwa njia nyingine na kuweza kufanikisha hii safari yao.
Muda umekimbia sana na michuano ingali karibu sasa hivi, kwanza muda si mrefu, lakini michakato mingi bado haijakamilika, masuala ya visa, passport na mambo mengine kama hayo. Unaiona timu hii ikifanikiwa kumaliza swala hili mapema na kuwasili eneo la tukio kwa wakati?
Mimi actually leo mchana tulikuwa na kikao pia na shirikisho la mpira la Zanzibar ili kuzungumzia ishu ya Warriors, na kwa kweli kitaratibu inavyokuwa inatakiwa timu husika wawe na uwezo wa kufanya mambo haya madogo madogo ambayo yanaweza kukamilika, lakini pia hata safari na jukumu lenyewe ni la upande wa timu. Sisi kama serikali na ZFF, sisi jukumu letu ni kuwasaidia pale ambapo panapungua na kuweza kudumu. Kwa hiyo kama vitu vidogo kama hivi mpaka sasa hivi havijakamilika, basi kwa kweli safari bado haijakaa sawa, na tutaona jinsi gani tunaendelea kuwasaidia, lakini kilivyo mambo madogo kama haya ya pasipoti na vitu vingine itakuwa by muda huu tuwe tayari kukamilika, na sisi tunaweza kushughulikia kwa mambo mengine makubwa.
Namshukuru sana. Pasina shaka tunataraji kikosi hicho kitafanikiwa kwa jitihada za kushirikiana nanyi kama mamlaka husika kusimamia michezo visiwani Zanzibar. Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, ni katibu wa BMTZ, mamlaka ya kusimamia michezo visiwani Zanzibar. Tukisalia hapa hapa nyumbani Tanzania, tuwatazame Pamba sasa kutoka kule Mwanza. Pamba Jiji, kikosi chao kimevunja kambi yake waliokuwa wamekita kule mkoani Morogoro hii leo Ijumaa, na kinataraji kurejea kule Mwanza kesho kwa ajili ya kuendelea na kambi ya kujiandaa na msimu mpya wa soka kwa maana mwaka 2024-2025. Mwanamichezo Terese Mwanga ametuandalia taarifa zaidi kuhusiana na kambi hiyo.
Pamba Jiji inafanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja huu wa chuo cha Kigurunyembe kwa ajili ya kuendelea kujinoa kwa msimu ujao, na haya ni mazoezi ya mwisho kabla hawajarejea jijini Mwanza. Kocha anayekinoa kikosi hiki amesema maandalizi ya kikosi chake yanaendelea vizuri na anatarajia kuandaa timu yenye ushindani mkubwa ndani ya ligi kuu ya NBC.
Okay, today is the last day, 2 weeks, Morogoro. This is the second step of the pre-season preparation. From tomorrow we are in our Mwanza and we are continuing. So the third step and the last step of the pre-season we are finishing in Mwanza. But Morogoro was very important for us. So we have worked very tough, very hard, and really I'm happy with the work of my players. And yeah, we must be ready for the first game and for the start in Premier League game. Now build the good unity, because actually we are start from zero. This is absolutely new team with many, many new players from different parts, from different club.
Also the new foreign players we have, and for me first step was building the good team unity, but also my focus was what I said always, the physical condition, the technique, tactic, and the second step of the preseason is the finish. From tomorrow, or better, from Monday, beginning in Mwanza, the third step, and then we have still 3 weeks before the first game.
Wiki mbili ambazo tumekuwa huku, tumefurahia kila kitu ambacho walimu wamekuwa wakitufunza. Kwa muunganiko unaanza kuingia vyema, na kwa mashabiki na kila mtu watarajie mambo mazuri.
Tumekaa almost wiki 2, kwa hiyo maandalizi yako sawa, mwalimu ameandaa timu, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tunategemea, kwa sababu ligi ya msimu itakuwa ngumu kidogo, kwa hiyo tutategemea kwenda kupambana kupata ambacho Mwenyezi Mungu ametuandikia.
Kikosi cha Pamba Jiji kinatarajia kuondoka alfajiri ya kesho kuelekea jijini Mwanza kwa ajili ya kuendelea na kambi yao ya kujiandaa na msimu wa soka 2024-2025. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Tutazame Kagera Sugar sasa, ambapo wapenzi wa klabu hiyo wameshauri uongozi wa timu hiyo kuanzisha utaratibu wa kusaka wachezaji wenye vipaji katika mkoa huo na kuweka utaratibu wa kuuza hisa za klabu ili kuzidi kujenga na kurejesha imani kwa wapenzi na mashabiki wa kikosi hicho na wanankurukumbi wenyewe ambao kwa kiasi kikubwa ndio wenye mapenzi na klabu hiyo. Taarifa yake Benson Eustace inaarifu zaidi.
Kama wananchi wa Kagera, kwa nini timu yetu ifungwe?
Ni baadhi ya wazee na mashabiki wa timu ya Kagera Sugar mjini Bukoba wakiongea kwa hisia juu ya kikosi cha timu hiyo baada ya kufikiwa na uongozi wa klabu hiyo kupata maoni na mitazamo namna gani kikosi hicho kiendeshwe na kuleta matumaini kwa wanakagera.
Kuna haja ya timu ya Kagera Sugar ijitambulishe zaidi na mkoa. Watu wote hapa unaona, wengi wanaona kama hii ni timu ya kama nje ya mkoa huu.
Iandae mashindano madogo madogo, wapatikane wachezaji. Haiwezekani ukienda Muleba ukakosa striker wazuri wawili. Hivyo basi tunaomba mchakato wa kutafuta wachezaji uanzie huku katika wilaya zetu, kwa sababu timu ya Kagera ni timu ya mkoa, sio ya Bukoba.
Lakini timu ili watu wajue ni yao, lazima mtengeneze hisa na wanachama, ili watu watambue kwamba hii ni mali yao.
Jambo jingine la pili, mjitahidi sana kutafutia wachezaji wanaojua kucheza mpira, msituokotee tu huko wachezaji mradi mnatuletea kisa mpo huko kwamba sisi ndio tuko hapa hatuumii, na sisi timu ikifungwa tunaumia.
Niseme tu kwamba ni washukuru. Mambo mengi ambayo mmeweza kuyaongea tutayafanyia kazi, na sisi tutakuwa tukitembea katika sehemu mbalimbali, wilaya mbalimbali ndani ya Kagera kuweza kuongea na wananchi waweze kutupa ushauri ni jinsi gani wanaweza kuisaidia Kagera.
Kikosi cha Kagera Sugar misimu miwili mfululizo ya ligi kuu hakikufanya vizuri na kiliponea chupuchupu kucheza mchezo wa mchujo playoff, na kwa msimu wa mwaka jana kilimaliza kikishika nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu. Benson Eustace, Azam Sport, Bukoba, Kagera.
Timu ya KMC FC itashuka dimbani kesho dhidi ya klabu ya PCC Eagle kutoka Marekani katika mchezo wa hisani kwenye uwanja wa Jamhuri pale Morogoro. Mwanamichezo Terese Mwanga kwa mara nyingine anatuarifu zaidi.
Mkoa wa Morogoro umeendelea kupata neema ya kupata timu za soka zinazoshiriki ligi mbalimbali ikiwemo ligi kuu ya NBC, licha ya mkoa huu kutokuwa na timu inayoshiriki ligi hiyo kwa sasa. Na safari hii ni zamu ya timu kutoka nchini Marekani, jimbo la Florida, PCC Eagles, ambayo inatarajia kushuka dimbani kuvana na timu ya soka ya KMC kutoka Kinondoni jijini Dar es Salaam katika mchezo wa hisani ambao utachezwa katika dimba hili la Jamhuri, mchezo ambao umeandaliwa na kanisa la Faith Baptist.
KMC walishiriki pamoja nasi mwaka uliopita na tulifurahi jinsi walivyojitahidi na kupambana, na tumeendelea na urafiki nao. Kwa hiyo mwaka huu niliwadokezea hata mwaka uliopita kwamba je, endapo tutawaita mngekuwa tayari, na walisema tuko tayari. Na PCC Eagles tumekuwa tukiwasiliana kwa miaka, imekuwa ni ndoto Kualika timu kutoka Marekani, maana ndipo ninapotokea mimi, kuja waweze kucheza.
So yeah, just blessed to be able to come here to you guys' beautiful stadium with the mountains in the background. Just you guys have done a great job getting the field ready, and just we're really looking forward to playing on the pitch. Our guys, 2 days of travel, so it's a little bit of an adjustment and getting used to different time zone. But we've had some time to get adjusted and get some rest, and the guys are really excited to be able to get out here today and get a little bit of time on the field before tomorrow.
Most of us have in college been playing together for a couple of years now, so we've all are pretty used to playing with each other, so that's going to be fun to definitely play in this stadium with all the fans here, and it's a great, wonderful opportunity. As Coach said, we're a little jet lagged from just the time difference and getting used to all that, but we're all really, really excited to have this opportunity to play.
Mashabiki wa soka hapa Morogoro wao wanazungumziaje kuhusiana na ujio wa timu hizi ndani ya mkoa wao?
Mimi nafikiri ni chachu ya kuendelea kuwafanya wana Morogoro wasione kama hakuna timu, alafu tunaendelea kuboresha ule moja mshikamano na wale vijana ambao bado wana ndoto walikuwa wanategemea kwamba labda kwa sababu timu ile imeshuka hatuwezi kushuhudia kabumbu. Mimi nafikiri tu kiuhalisia tu wajitokeze, waje tuone mchezo mzuri, tuendelee kudumisha upendo na urafiki.
Kama tunasononeka wana Morogoro kwa sababu tulitegemea kwa miaka yote hawa Eagles huwa wakija wanacheza na Mtibwa Sugar, lakini kutokana na kukosa kwa timu ya ligi kuu wamekuja KMC. Kwetu sisi tulishaizoea Mtibwa Sugar kama ni timu ya nyumbani.
KMC na PCC Eagles zitashuka dimbani hapo kesho majira ya saa 10 katika dimba hili la Jamhuri. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Na baada ya Teresa Mwanga, ni kukumbusha mjadala mkubwa wa kimataifa hivi sasa hasa kwenye tetesi za usajili ni kuhusiana na miamba wawili wa soka, mmoja kutoka RB Leipzig na mwingine kutoka La Liga. Dani Olmo pamoja na Nico Williams miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakijadiliwa sana na kuhusishwa na timu nyingi. Manchester City wanahusishwa, Barcelona na timu zingine nyingi sana. Lakini Barcelona, swala la ukata wa fedha kutokana na sheria ya matumizi ya fedha ama financial fair play, ambayo kuna baadhi ya mambo inawabana na kutokuwa na msuli wa kupata baadhi ya wachezaji muhimu kuwasajili, imekuwa changamoto kwao. Wanamtaka Dani Olmo lakini pia wanamtaka Nico Williams. Naungana na James Samuel muda huu ili kujua undani wa hilo. James, Barcelona wanatamani ila mfuko unagoma.
Yes.
Na tukianzia kwa Dani Olmo kutoka Leipzig.
Yeah, sheria ya matumizi ya fedha yanaonekana kuwa bana, ila tamanio kubwa ni kumpata miongoni mwa nyota ambao wamefanya vizuri kwenye Euro pale German, lakini vile vile akiwa na klabu ya RB Leipzig ya kule Ujerumani, unaona kile ambacho ameweza kukifanya. Huyu ni zao la pale pale Nou Camp, akianzia La Masia, lakini baadaye alifanya kutafuta maisha yake Dynamo Zagreb, baadaye akaibukia RB Leipzig ambapo anafanya vizuri sana. Muda wa kumchukua kwa kipengele cha kumnunua kwamba kilichokuwepo kwenye mkataba umeshaisha toka Julai 20. Yes, zilikuwa ni siku 6 baada ya fainali ya Euro. Hawakuweza kutrigger, lakini wanasema kuna mahusiano mazuri yaliyokuwepo kati ya wawakilishi wa Dani Olmo pamoja na klabu ya Barcelona. Kwa hiyo waliendelea na mawasiliano, lakini ugumu unakuja kwa klabu yenyewe RB Leipzig. Ni namna gani unaweza ukalifanya hili jambo lipo sasa, lakini sio kwamba pesa wanaweza wakashindwa kuitoa, lakini je, wameweza kuweka vizuri vile vipengele ambavyo vinawaruhusu waweze kupata. Ukitaka kuingiza kwa upande wao, yes, wanatakiwa kutoa.
Kubalance vitabu vyao.
Katika watu ambao wanatakiwa kutoa ni nani wanaotakiwa kutoa? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinawaumiza Barcelona.
Kuna tetesi nilizisikia, nimezifuatilia, De Jong anakula mshahara mrefu sana kuliko hata Mbappe pale.
Yep.
Kwa nini wasimfurushe wapate gap kuongeza watu?
Ya, moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinaumiza kichwa ni namna ambavyo walimpata Frenkie de Jong kwa muda wake kutoka Ajax kuja hapa. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao amekuwa akilipwa hela nyingi, na yale makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana naye, kadri misimu inavyozidi kubadilika, nafasi ambazo wanazipata kuelekea kwenye michuano tofauti tofauti, amekuwa akipata hiyo issue.
Kwa mziki.
Sasa kumtoa, alishawahi kuwa kwenye njia ya kuhitajika na Manchester United, akaangalia anachokipata akasema bora hata niendelee kukaa kwenye nyakati nyingine, lakini hiki na bonus zangu ni moja kati ya kitu kinachoumiza kichwa.
Yeah. Baki hapo hapo. Ni fresh tu.
Na moja kati ya kitu kingine cha kuhitaji hawa nyota, wanaangalia upande wa pili na kuona namna gani La Liga, yes, Real Madrid anataka kutoa ule ufalme wa moja kwa moja.
Watapambana huko mbele. Ufalme wake pale.
Sasa
Wakati pengine kutokana na wakati tumwangalie pia Nico Williams, miongoni pia mwa nyota ambao wanazungumzwa zaidi, umri mdogo na wametamani pacha yake nzuri na Lamine Yamal kwenye fainali za Euro imewatamanisha, lakini bado mfuko unakataa.
Na yeye pia huyu 58 euro ndio ambayo inaweza ikalipwa kwa Athletic Club de Bilbao. Mchezaji ana tamanio la kwenda kujiunga na wao na tayari alishafanya makubaliano binafsi pamoja na Barcelona, lakini wakaja wakatokea matajiri wale wanasema pesa ya Kiarabu kutoka kwa Paris Saint-Germain. Wao wakampa mara mbili, yani tamanio la kile ambacho Barcelona wamekubaliana nacho, wao wanaweza wakatoa mara mbili. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kimekuja kuonekana kama ni mtihani kwenye kuikamilisha hii deal imekuwa ni hiyo issue ya Paris Saint-Germain kujitokeza, licha ya kwamba mchezaji mwenyewe taarifa za hivi punde zinasema kwamba moyo wake Athletic Club Bilbao akibaki sio shida sana, lakini tamanio lake pia ni kutaka kwenda kucheza Barcelona kama moja kati ya kitu ambacho anakitamani kama yeye. Kwa hiyo umeona ni namna gani wiki hii La Liga ndio imetawala zaidi, lakini tuna Serie A taarifa, lakini vile vile tuna taarifa za Saudi Arabia kule, ile ligi nayo tuko nayo hapa na mara nyingi tumekuwa tukionyesha.
Na wenyewe wanatamaa sana.
Moja kati ya wachezaji ambao wanaelekea huko ni Nacho Fernandez. Huyu ni nyota ambaye alikuwa Real Madrid na alikuwa timu ya taifa ya Spain.
Anaunga bana, mambo ni mengi James, tunashukuru sana umetujuza kwa uchache, japo Barcelona shughuli wanayo.
Yep.
Shukrani sana. Asante sana.
Asante sana.
Mwingine pia kujadili mengi. Ni James Samuel nilikuwa nikizungumza naye, lakini wakati huo James Samuel anatuacha hapa, tuangalie maoni ya kile ambacho umetuandikia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kiangalia swali lilikuwa linauliza kitu gani umemiss kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kipindi ambacho kilikuwa ni cha mapumziko, kwa maana ya kwamba ligi ilisimama. Wadau wetu wamekuwa na majibu tofauti tofauti kutoka mtandao wa X, zamani Twitter. Huyu anaitwa Lahangwa, yeye anasema kiuhalisia mfumo mzima wa maisha yetu umesimama kwa sababu burudani ya kandanda hutufanya tuwe active sana. Aise, nimemiss sana chama langu Simba Sports Club. Lakini Christopher Ernest anasema nimemiss ushindani wa mechi kati ya Yanga na Azam FC msimu uliopita, ni kati ya mechi bora sana na zilikuwa na ushindani sana ndani ya kiwanja. Lakini shabiki wa Simba yeye anasema nimemiss kale kamziki kanakoanza kabla ya maamuzi kuanza kuchambua kabumba, wachambuzi bila pasi na shaka. Haya bana, wachambuzi bora Azam FC namna ambavyo wanakuwa wanachambua soka. Amemisi ile bampa tunasema mamziki ule wa awali pale ambao unakuwa unapigwa kabla ya kuanza kwa uchambuzi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Instagram wao wameandika maoni huku wadau wetu, huyu anaitwa Lucy Eagles anasema sauti ya mwamba wa Umalila Baraka Harrison Mpenja na sauti ya Kilwa Finest Gali Mzinga ni miongoni mwa ambazo wamezimii sana. Lakini Harun yeye anasema kutoiona Yanga ikicheza wengi wanaathirika, nafasi zao zinakosa, nafsi zao zinakosa pia furaha. Yani hata kama mtu kafurahi ila anamisi kama vile ama anahisi kama vile kuna kitu amekosa. Shadrack anasema ule upinzani wa utani wa jadi ni miongoni pia mwa vitu ambavyo anavimisi kutoka kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini tumalize na Facebook. Huyu Baraka Kidala yeye anasema nimemisi anavyotangaza mpira ndugu yangu wa majina wa jina wake Baraka Hudson Mpenja, pamoja na sauti za radio za Asalamu Alaikum Tanzania, Asalamu Alaikum Afrika Mashariki na mambo mengine. Hapa ni Stadio de Benjamin Mkapa, ndio vitu ambavyo nimemisi. Lakini Christopher Ernest anasema kiukweli nilikuwa nimemisi udambudambu wa soka na vibes za mashabiki wengine wakilia na wengine wakifurahia ushindi wa timu zao. Ni maoni ya wadau mbalimbali ambao wameungana nasi kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kuhusiana na mengi ambayo tumewauliza hii leo. Lakini mpaka hapa tuna la ziada kwenye mshike mshike hii leo. Kabla sijaondoka, nikukumbushe machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo. Wananchi Young Africans kushuka dimbani Jumapili kukipiga dhidi ya Kaizer Chiefs kombe la Toyota. Na je, unafahamu jina la utani la Rashid Matumla la Snake Boy lilitoka wapi? Tumekujuza hilo hii leo. Na sakata la urushaji wa ndege isiyo na rubani lapelekea kufutwa kazi kwa kocha wa timu ya taifa ya wanawake Canada. Mwisho wa mshike mshike hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, asante. Uwe na usiku mwema, tukutane wakati mwingine.